Ni nyota wa klabu ya Simba Aubin Kramo ambaye amekaa nje kwa muda mrefu akiuguza majeraha yake, ambapo alienda nje ya nchi kufanyiwa upasuaji. Leo hii anarejea hapa Dar es Salaam, ameingia hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na kikosi chake cha Simba. Ikumbuke tu Aubin Kramo baada ya kuingia hapa Tanzania ataenda kufanya vipimo vyake vya mwisho tayari kujiunga na klabu yake ya Simba. Na tayari jopo la madaktari limeshaandaliwa kwa ajili ya kumfanyia vipimo vya mwisho nyota huyo Aubin Kramo, nyota ambaye watu wengi wanaamini ana makubwa bado hajaonyesha kwenye ligi ya Tanzania kunako klabu yake ya Simba kutokana na injury ambazo zimekuwa zikimwandama akiwa pale kwenye kikosi cha Simba. Nyota huyu ambaye alisajiliwa kutoka pale Ivory Coast kwenye kikosi cha Mimosas, ASEC Mimosas, alijiunga na wekundu hao wa Msimbazi mwanzoni kabisa mwa msimu huu wa 2023 2024. Aubin Kramo huyo hapo, na tayari alishaanza mazoezi yake binafsi kama hivyo ambavyo unaona. Haya ni baadhi ya mazoezi ambayo alianza mapema sana baada ya kufanya recovery, baada ya kupona vizuri ule upasuaji wake wa goti ambao alifanyiwa. Aubin Kramo alianza na mazoezi yake madogo madogo kama hivi ambavyo unamuona, na amewasili hapa Dar es Salaam, atafanyiwa vipimo vya mwisho na madaktari wa Simba. Wakishajiridhisha sasa yuko fit, Aubin Kramo atachukua boti, atavuka maji kwenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi, ambapo mnyama Simba Lunyasi yuko pale tayari ameshacheza mchezo mmoja akaibuka na matokeo ya goli 3-1. Leo atakuwa na mchezo wake dhidi ya Singida Fountain Gate na atasalia na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo matumaini makubwa kwa nyota Aubin Kramo ambaye tayari ameshaingia Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na kikosi chake cha mnyama Simba kinachoongozwa na kocha Benchika ambaye naye yuko pale Zanzibar akiwaongoza Lunyasi kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Simba. Hii ni habari njema kwa wapenzi wa Simba kwamba sasa silaha zimeongezeka. Nyota Aubin Kramo yuko vizuri, yuko safi tayari kwa ajili ya kuwatumikia wana Simba. Aubin Kramo amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini sasa Aubin Kramo yuko safi kabisa kwa ajili ya kuwatumikia Simba kwenye ile mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania NBC, lakini pia mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Aubin Kramo hajapata nafasi ya kuonekana kabisa kutokana na injury zake. Na hizi ni salamu kwa baadhi ya wachezaji ambao wako pale wanacheza maeneo yale ambayo anacheza Aubin Kramo, Willy Onana, Somba Somba, lakini pia Luis Jose Miquissone ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza maeneo yale yale ambayo mwamba Aubin Kramo anacheza kutokea pembeni. Na ikumbukwe tu Kramo alishapona kipindi fulani Simba wakiwa kwenye maandalizi alifanya balaa kubwa sana. Leo amerejea hapa Dar es Salaam akiwa fiti kabisa, akiwa vizuri kabisa, tayari kwenda kuwatumikia Simba na balaa lake lile ambalo alionyesha kipindi kile wako kwenye pre-season, Simba wako mapumziko, watu wengi wanaamini Aubin Kramo lile balaa anapaswa kwenda kulionesha kwenye Ligi Kuu ya Tanzania, lakini pia anapaswa kwenda kulionesha kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Huyu ndiye Aubin Kramo ambaye amerejea hapa, tuone atakuwa na nini, balaa lake litaendelea. Lile balaa ambalo watu wengi wanaamini Aubin Kramo analo atalionesha. Mimi na wewe hatujui. Kikubwa zaidi tusubiri atafanya nini ndani ya uwanja. Bwana, endelea kubaki hapa hapa. Hii ni Rick Media na tunakusogezea.